Habari za leo mana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Bunge la Ujerumani limeripotiwa kupiga kura kuunga mkono kutolewa zana nzito za kivita katika taifa la Ukraine katika mabadiliko makubwa ya kisera yaliyofuatia uamuzi wa kupeleka vifaru katika mji wa Kiev mapema wiki hii. Wabunge wameupigia kura kwa wingi mkubwa muswada uliowasilishwa kwa pamoja na vyama vinavyounda serikali ya muungano wa Social Democratic, yani SPD, chama cha kijani Die Grünen na kile cha kiliberali cha FDP pamoja na wafidhina walioko upande wa upinzani. Awali Ujerumani iliipatia Ukraine silaha za kujihami tu na kumwacha kansela Olaf Scholz haikabiliwa na ukosoaji mkubwa kwamba hajafanya vya kutosha kuisaidia Ukraine. Hatua hii inakuja wakati rais wa Urusi Vladimir Putin akionya kwamba kuipatia Ukraine silaha nzito kunaweka hatarini usalama wa Ulaya. Wakati huo huo, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema muungano wao wa kijeshi upo tayari kudumisha msaada wake wa Ukraine katika vita vya uvamizi wa Urusi kwa miaka, ikiwemo kuisaidia serikali ya Kiev kuondokana na matumizi ya silaha za zama iliyokuwa jumuiya ya Kisovieti na kuingia katika mifumo ya kisasa ya silaha za Magharibi. Akihutubia mkutano wa kilele wa vijana mjini Brussels, Stoltenberg amesema wanapaswa kujitayarisha kwa kipindi kirefu na kwamba upo uwezekano wa vita vya sasa kuendelea kwa miezi na miaka. Hayo ameyasema mara baada ya ikulu ya Urusi kuonya kwamba silaha zinazotolewa na mataifa ya Magharibi kwa Ukraine, ikiwemo silaha nzito, inasababisha kitisho cha usalama kwa ulimwengu na kwamba ni cha kuchochea vurugu. Mazishi ya kitaifa yamefanyika hii leo Ijumaa kwa ajili ya rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki alifariki katika wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 90. Marais kadhaa wa Afrika na viongozi wengine waheshimiwa katika dunia wameshiriki, huku rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Salva Kiir wa Sudan Kusini na wa Ethiopia Sahle-Work Zewde wakiwa ni miongoni mwa wahudhuriaji. Tukio hilo limefanyika katika uwanja wa Nyayo National katika mji mkuu wa Nairobi. Barabara kuu zimeonekana kufungwa katika mji huo ili kuwezesha watu kuelekea katika eneo la tukio. Wakenya wamekuwa wakipanga msururu kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati rais wa zamani siku kadhaa zilizopita, huku akiutazama mwili wake katika bunge ambako ulikuwa umelazwa wazi. Nchi hiyo ilitangaza siku ya Ijumaa hii kuwa ni ya mapumziko kwa umma ili kuwaruhusu Wakenya kuomboleza na kushiriki ibada. Nchi ya Tanzania imetangaza siku mbili za maombolezo kuanzia hii leo Ijumaa kuonesha mshikamano na taifa la Kenya. Rais Kibaki aliapishwa kama rais wa tatu wa Kenya karibu na mwisho wa mwaka 2002 na alihudumu hadi mwaka 2013. Rais huyo wa zamani anazikwa Jumamosi nyumbani kwake katikati mwa Kenya. Mbunge Sadia Yasin Haji Samatar amechaguliwa kuwa naibu spika wa bunge la shirikisho la taifa la Somalia. Saadia Yasin ambaye aligombea kiti hicho kwa awamu ya tatu ya uchaguzi na Mohamed Ali Omar Ananuga alipata kura 137 huku mbunge Mohamed Ali Omar Ananug akipata kura 107. Wakati huo huo, Abdullahi Omar Abishoro ameshinda kiti cha naibu wa pili wa spika kwa kura 146 dhidi ya mpinzani wake Mahadi Abdullah Awad ambaye amepata kura 95. Magavana wawili waliochaguliwa wameapishwa kwa mara moja. Huu ndio mwisho wa uchaguzi wa spika wa bunge la shirikisho la Somalia na manaibu wake wawili. Korea Kusini imewakamata watu wawili wanaoshukiwa kupeleka siri za jeshi kwa mtu anayeaminiwa kuwa ni jasusi wa Korea Kaskazini. Mtendaji mkuu wa ubadilishanaji wa fedha za kidijitali na afisa wa kijeshi ametoa maelezo ya nywila za kufungua taarifa za uongozi wa jeshi wa Korea Kusini. Polisi wanashutumiwa kwa kupokea kiasi kikubwa cha fedha kwa kufanya hivyo. Korea Kaskazini na Kusini zimekuwa katika mahusiano ya kutokuaminiana tangu zipigane vita kati ya mwaka 1950 na mwaka 1953. Hiki ni kisa cha kwanza ambapo mwanajeshi aliye kazini na raia kupitia maagizo ya wakala wa Korea Kaskazini wamefanya njama na kulifanyia ujasusi siri za jeshi. Kilichogunduliwa, saa yenye kamera na kifaa cha USB vilitumiwa kumwezesha jasusi wa Korea Kaskazini kuzifikia data kati ya miezi ya Januari na Machi. Wanaume hao wawili wamekamatwa mapema mwezi huu walikopelekwa na utambulisho wa wakala wa Korea Kaskazini haujulikani. Washukiwa wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu wameushambulia mkusanyiko wa watu waliokuwa wanafuturu katika makazi ya afisa wa zamani wa kundi linaloungwa mkono na Marekani mashariki mwa taifa la Syria na kuwaua watu 7 na kuwajeruhi wengine 4. Wapinzani na wanaharakati wamesema kwamba shambulio hilo la usiku katika eneo la Abu Kashabu katika mkoa wa Deir el-Zor liliyalenga makazi ya msemaji wa zamani wa kundi linalojiita Vikosi vya Kidemokrasia vya Syria SDF. Tovuti ya habari ya Euphrates Post imesema washambuliaji hao waliwasili katika pikipiki na kufyatua risasi wakati watu wakipata futari kwa msemaji wa zamani wa SDF Nur Hamish ambaye amekuwa ni miongoni mwa waliouawa. Miaka mitatu tangu Islamic State kupoteza maeneo makubwa iliyokuwa imeyateka, makundi madogo madogo ya wapiganaji wake yameongeza mashambulizi katika miezi ya hivi karibuni, wakilenga hasa vikosi vinavyoongozwa na SDF, lakini wanajeshi wa serikali ya Syria. Serikali ya Kenya imesema baadhi ya makundi ya silaha ya Kongo yaliyoshiriki mazungumzo ya amani mjini Nairobi yameomba muda zaidi kabla ya kuweka silaha chini, iliyoashiriwa kuwa mazungumzo hayo hayajawa na mafanikio bado. Taarifa kutoka ofisi ya rais wa Kenya imesema machache kati ya makundi 30 yaliyotuma wawakilishi katika mazungumzo hayo yameomba kupatiwa muda zaidi kutathmini masharti yaliyowekwa, lakini yameelezea utayari wa kujiunga na harakati za ujenzi wa taifa lao. Makundi mengine mengi katika mazungumzo hayo yamekubali jitihada za serikali ya Kongo kuyavunja makundi ya waasi wa zamani na kuwaingiza wapiganaji wake katikati ya jeshi hilo. Hata hivyo, taarifa hazijaeleza zaidi ni kundi gani hasa halijakubali kuungana na jitihada ya amani ambayo Kenya inasimamia chini ya mwavuli wa jumuiya ya nchi 7 za Afrika Mashariki. Na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema kuwa asingekubali popote duniani kubadilisha mifumo kwa kutumia nguvu. Kishida ametoa matamshi hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Tokyo. Amesema pia kwamba Japan itaendelea kuisaidia Ukraine na kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi kupitia ushirikiano na mataifa mengine likiwemo Ujerumani. Naye kansela Olaf Scholz amesema wataendelea kutathmini hali ilivyo, na hivyo bila shaka ni muhimu kwa hali ya vitisho inayobadilika kila mara nchini Ukraine, lakini kutafuta mkono huo na kupokea agizo kubwa la kufanya hivyo. Kutoka bunge la Ujerumani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko nchini Japan kwa ziara rasmi ya siku 2. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.